Msanii wa Kenya Willy Paul ameposti ile video clip ambayo Mwijaku aliposti majuzi kupitia Instagram page yake baada ya kutokea kwa sakata la Willy Paul na Diamond Platnumz. Kuna sehemu Mwijaku alisema kwamba Willy Paul, kwa ulichokifanya ukitoboa mwaka 2025, ukifika mwaka 2025 basi labda mimi sio Mwijaku. Sasa amechukua hicho kipande hicho amekiposti kwenye Instagram page yake.
Nimwambie Willy Paul, umeingia choo cha kike. Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku. Wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, he, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka takuja kuniambia call me DC Mwijaku expensive life. Hala!
Baada ya kushare kipande hichi cha video ameandika na ujumbe usomao hivi: Willy Paul msafi. Kenyan artists deserve respect. Now what is this? So kusimama na ukweli ni wrong just because mtu ni Mkenya. I will make it through to 2025 na miaka zingine in Jesus name. Like I said, I will fight for my country and Kenyan industry till we get the respect we deserve. Hivyo ndivyo alivyoandika Willy Paul. Hapa anasema kwamba wasanii wa Kenya wanastahili kupewa heshima. Sasa hichi nini? So kusimama na ukweli ni vibaya eti tu kisa mimi ni Mkenya. Nitafika mwaka 2025 na miaka zingine katika jina la Yesu. Kama nilivyosema, nitapambania nchi yangu na nitahakikisha wasanii wa Kenya nao tunapewa heshima. Hivyo ndivyo alivyoandika Willy Paul kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hapa anamjibu Mwijaku baada ya kumchimba mkwara kwamba kwa alichomfanyia Diamond Platnumz, basi akifika mwaka 2025 labda yeye sio Mwijaku. Una maoni gani juu ya majibu haya ya Willy Paul? Nikombe niwekee comment yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe YouTube channel yetu na usisahau pia kutufollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.